Sema siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, huu mwaka lazima tutabarikiwa, shetani apende asipende. Na ninasema mwaka huu si mwaka wa shetani kuongea, ni mwaka wa Jehova kuongea.
Yes.
Si mwaka wa wachawi na waganga, bali ni mwaka wa Jehova atimize ahadi zake ndani ya maisha yetu. Na ninasema siku ya leo, ikiwa kuna mmoja anakupika usiendelee, leo lazima ufalme wake uanguke, ufalme wa Mungu uinuke, tuweze kuendelea katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Nasema siku ya leo, tumeona kwa ma TV wachawi wanatoka Tanzania, wanalipiwa ndege wanakuja Kenya ndio waweze kushauri watu vile wataendelea.
Yes.
Lakini nasema kuna mshauri mmoja, Mungu wa Israeli, ambaye ako na uwezo na ako na nguvu ndani ya nchi ya Kenya. Na ninasema siku ya leo, tukiwa kanisa tutasimama tukataa mipango ya shetani.
Yes. Yes.
Na tunasema siku ya leo hakuna ufalme wa shetani utakayetawala nchi ya Kenya.
Hey, hey.
Na ninasema Mungu wa Israeli ashuke ndani ya nchi ya Kenya. Uchawi yote ishe nguvu, uganga yote ishe nguvu, maagano yao ishe nguvu katika jina la Yesu. Hey! Mungu wetu asimame leo. Na ninasema leo, iwe wametoka Nigeria, wametoka Tanzania, leo tunatuma moto kwao, tunatuma moto kwao, tunatuma moto kwao.
Fire.
Nasema leo, iwe ni mama yako, iwe ni baba yako, iwe ni kazini yako, iwe ni jirani yako, ameenda kutafuta uganga, ameenda kutafuta uchawi, nasema hiyo mishale, tunasema iangamie kwa jina la Yesu.
Yeah. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Hey, hey.
Huu mwaka ni mwaka wa Jehova, ni mwaka wa kurejeshewa, sio mwaka wa kunyang'anywa na shetani, si mwaka wa shetani kuongea, sio mwaka wa madevil worshiper kuongea, ni mwaka wa Jehova atende mapenzi yake ndani ya nchi ya Kenya.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Mungu ambaye kile amepanga, tunasema itimie ndani ya nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya haitaelekeshwa na waganga, haitaelekeshwa na devil worshiper, itaelekeshwa na Jehova.
Ndio. Yes.
Yeah.
Hey, hey.
Nasema leo,
Yeah.
leo tunatuma moto.
Fire.
Hao wachawi wataona giza, hao waganga wataona giza.
Fire. Fire.
Nasema siku ya leo, Mungu wa Jesus Winner asimame leo.
Yes. Yes.
Wachawi waishe nguvu, waganga waishe nguvu. Wameleta Kenya yetu iangamie, wamefanya uchumi wa Kenya uangamie. Nasema leo wasipobadilika, leo watakufa, sisi tuendelee katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, hata ikiwa kuna ndugu yako ama dada yako ama jirani yako anatafuta mashauri kwa uchawi, leo hiyo ufalme tunauangusha kwa jina la Yesu.
Iko.
Kitabu cha Isaia, Isaia 19 inasema hivi: Mungu ataiadhibu nchi ya Misri. Hiyo ndio ujumbe wangu. Mungu ataadhibu maadui wake. Kauli ya Mwenyezi Mungu dhidi ya nchi ya Misri. Mwenyezi Mungu amepanda juu ya wingu liendalo kasi na kuja mpaka nchini Kenya. Sanamu za miungu ya wachawi na waganga zitatetemeka mbele yake, na mioyo ya Misri itayeyuka kwa hofu. Nasema siku ya leo, Jehova anasema ameingia kwenye wingu, na hiyo wingu inakimbia, na hiyo wingu imetumwa ndani ya nchi ya Kenya, kwa sababu kuna watu wametumwa ndani ya nchi ya Kenya wakuja waangamiza ufalme wa Kenya. Naye Mungu amekimbia siku ya leo na ameingia kwenye wingu lake na amesimamisha miguu yake ndani ya nchi ya Kenya. Na Biblia inasema wakati Bwana amefika katika nchi ya Kenya, wale wachawi na waganga wanaanza kuyeyuka, wanaanza kuyeyuka, wanaanza kuyeyuka.
Na muda gani? To ice. Wakati imeshikana, wakati imeshikia joto, inaanza kuyeyuka. Nao watasikia nguvu za Bwana, wataanza kuyeyuka leo. Nguvu zao zinaenda kuisha. Biblia inasema wataanza kutetemeka, wataanza kutetemeka. Nguvu za wachawi na waganga zitaanza kutetemeka wakati Jehova atashuka ndani ya maisha yako. Wale wanakurogana, wale wanaharibu maisha yako, wanaharibu nchi ya Kenya, watashikwa na wasiwasi, wataanza kutetemeka. Nasema leo, wachawi wa Tanzania, wachawi wametumwa ndani ya nchi ya Kenya, watabirie watu washinde uchaguzi. Nasema leo, nguvu inashuka, nguvu inashuka, nguvu inashuka. Wakati nguvu ya Bwana inashuka ndani ya nchi ya Kenya, wachawi wote wanaanza kutetemeka, wanaanza kutetemeka, wanaanza kutetemeka. Biblia inasema wataanza kuyeyuka, nguvu zao, uchawi wao unaanza kuisha nguvu. Nasema leo, hata wale wanakurogana, wanaharibu maisha yako, wanaharibu ndoa yako, siku ya leo Bwana ameshuka, Jehova ameshuka. Siku ya leo ametembea, ametembea kuangamiza maadui wako, kuangamiza wale wanakuroga, wale wanaharibu maisha yako.
Yes.
Maadui wako siku ya leo wataanza kutetemeka, kwa sababu leo wengine wamekuendea kwa uchawi, wengine wamekuendea kwa uganga, ndio mwaka huu usiendelee. Lakini nasema leo, mwaka huu tutaendelea, mwaka huu tutaendelea, mwaka huu tutaendelea. Nasema leo, Mungu wetu ako na uwezo, haijalishi ni wangapi watasimama kinyume maisha yako, haijalishi ni wangapi watasimama wapige maono yako, wapige unabii wako, haijalishi ni wangapi wanasema haitawezekana. Mungu akishuka ako upande wako, ako upande wako, ako upande wako, ako upande wako. Akishuka leo, hautatembea peke yako, hautatembea peke yako, utatembea na Jehova, utatembea na Mungu wako, hautaangushwa na maadui. Nasema leo, maadui wako watatetemeka, watatetemeka wakiona Mungu wako, watatetemeka wakiona nguvu za Bwana zikifanya kazi. Oh my God, nasema leo maadui wetu watatetemeka, wanatetemeka. Bwana ametembea siku ya leo, ametembea ndani ya maisha yako, ametembea ndani ya nyumba yenu kuwapigania. Mungu wako tayari kuaibisha maadui wako, wale wanaendaga kutafuta mashauri kwa wachawi, kwa waganga, leo wanaibishwa kukiwa mchana. Mwaka ni huu Bwana anatenda, mwaka ni huu Mungu atatenda.
Yes.
Mimi nitawashoshea wa Misri, mimi nitawashoshea waganga na wachawi wagongane wenyewe kwa wenyewe. Mimi nitawashoshea ndugu na ndugu yake, jirani na jirani yake, mji mmoja na mji mwingine, mfalme mmoja na mfalme mwingine. Haleluya.
Amen.
Nasema leo kuna wale wamekuendea kwa uchawi, wengine wamekuendea kwa uganga. Siku ya leo wasipobadilika, wanaenda kupigana wenyewe kwa wenyewe. Nasema siku ya leo hata wachawi wenyewe wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Nasema leo Wengine wamekuja kutafuta kiti ndio wachaguliwe, lakini leo heri wale wanatafuta Bwana, ushindi utaonekana kwa wale wote wanatafuta Bwana, wale wote wanatafuta Jehova.
Yes. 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 Yes.
Nasema leo wataibishwa wanaoenda kutafuta nguvu za wachawi na waganga.
Yes. Yes. Yes.
Nasema leo wataibishwa kukiwa mchana, wataibishwa, wataibishwa. Nasema leo kuna Mungu wako mbinguni anawatabiria walio upande wake.
Yes. Yes.
Nasema leo wachawi wasimame, watu wa Mungu wasimame, ijulikane ni Mungu gani wa kweli, ijulikane ni Mungu gani anayeongea.
Yes. Yes. Yes.
Nasema leo Mungu ajulikane ndani ya nchi ya Kenya. Ni Mungu gani tutakayeabudu?
Yes.
Ikiwa ni shetani tutamuinamia, ikiwa ni Jehova tutamuinamia ndani ya nchi ya Kenya.
Yes. Yes.
Nasema leo Mungu wa Jesus Winner ajulikane, Mungu wa Israeli ajulikane, Mungu wa Danieli ajulikane, Mungu wa Ana ajulikane, Mungu wa Danieli ajulikane, Mungu wa Gideoni ajulikane.
Yes. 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 Yes.
Nasema leo kuna Mungu wa Gideoni ndani ya hii kanisa ajulikane.
Yes. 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 Yes.
Mwaka huu ikiwa kuna Mungu wa Isaka na Yakobo ajulikane.
Yes. Yes. Yes.
Mwaka huu ikiwa kuna Mungu anaongeaga atenda mwaka huu.
Yes. Yes.
Nasema leo mwaka huu tutajua ni Mungu gani tutakayeabudu.
Yes.
Mungu wa Gideoni anayejibu kwa moto ajulikane leo.
Yes. Yes.
Leo ajulikane.
Yes.
Sio wakati wa wachawi na waganga.
Yes.
Nasema leo ikiwa kuna Mungu anaongeaga, Mungu anaona, ufalme wa Mungu utatawala nchi ya Kenya.
Yeah. Yes. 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 Yes.
Nasema leo wachawi wote ambao wanaleta nguvu zao tunaiangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Haleluya. Biblia inasema Mungu atafanya wagongane wenyewe kwa wenyewe. Unajua wakati wametoka kila kona wanakutana kwa wachawi ndio waweze kuitisha nguvu zao, waweze kushinda kama bomao. Lakini siku ya leo Mungu atafanya wagongane wale wote, uchawi wake na uchawi wake siku ya leo itagongana.
Yes. Yes. Yes.
Nasema leo wametoa pesa zao kwa uchawi na uganga, lakini leo wakati wanatafuta ushindi wao wataenda kugongana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yes.
Watauliza, ni wewe unaniangamiza?
Yes.
Mwingine atasema ni wewe unaniangamiza. Nasema leo wachawi wataanza kurushania mauchawi yao. Hivyo hivyo maadui wako watabadilikana leo, wale wanakuendea kwa uchawi. Nasema leo, nasema leo, nasema leo, nasema leo, my God, my God, wachawi wao watagongana, watagongana, wachawi wao watagongana, wachawi watagongana, wachawi watagongana, wachawi watagongana.
Yes.
Yeah! Yeah!
Hey.
Yeah!
Hey.
Yeah!
Hey.
Yeah! Yeah! Nasema leo, nasema leo, maadui wako watagongana wenyewe, maadui wako wataangamizana, maadui wako
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes. Yes.
Mali yako iishe, usiende ng'ambo.
Hey.
Leo watagongana wenyewe kwa wenyewe, watapigana, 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 watapigana.
Aha. Yes. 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 Aha. Yes.
Nasema leo maadui wako wanaangamizana, wanaangamizana, wanaangamizana.
Ah, yes. Yes. Mungu wangu atanipigania.
Sikia vile Biblia inasema, nitawaondolea Wamisri uhodari wao, nitafuruga mipango yao, watatafuta maoni kwa sanamu na mizimu, washawi na mizuka na mapepo. Nitawatia Wamisri mikononi mwa Bwana katili, mfalme mkatili watatawala. Mwenyezi Mungu, Mungu wa majeshi amenena.
Aha.
Amenena.
Yes.
Hey! Hey! Wanatafuta mashauri kwa sanamu, wanatafuta kwa devil worshiper, wanatafuta kwa waganga, lakini leo umaarufu wao unaisha leo.
Aha.
Nguvu zao zinaondolewa, nguvu zao zinaisha nguvu, uchawi yao inaisha nguvu, maagano yao inaisha nguvu.
Yes. Aha. Yes. Aha. Yes. Yes. Aha. Yes.
Nasema leo Bwana akija kwa uchawi yao inaisha nguvu, inaisha nguvu, mauchawi yao itaisha nguvu.
Yeah. Aha. Yes. Yes. Yes.
Bwana akija uchawi yote na uganga yote inaisha nguvu.
Aha. Yes. Yes. Aha.
Nasema leo wakiisha nguvu, na wewe, na wewe, na wewe, na wewe umekuja Jesus winner, utainuliwa, utabarikiwa kwa jina la Yesu.
Yeah. Yes. Aha. Yes. Yes. Ah, yes.
Nasema leo tutabarikiwa, tutapokea, tutainuliwa.
Yes. Yes. Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu, Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu, watasema nimebarikiwa, watasema na wachawi watapigwa pawa, watapigwa na wachawi watapigwa pawa, watapigwa. Mungu wangu atanipigania, Mungu wangu, Mungu wangu atanipigania, Mungu wangu.
Nitaruka 12 nasema hivi, wako wapi ewe Farao? Sikia hapa. Wako wapi ewe washawi na waganga, wataalamu wako? Wacha basi wakuambie na kukujulisha aliyepanga Mwenyezi Mungu wa majeshi dhidi ya nchi ya Kenya.
Aha.
Wako wapi washawi na waganga?
Aha.
Watuambie kile kitafanyika tarehe 4. Wako wapi washawi na waganga?
Aha. Yes.
Watuambie kitafanyika nini tarehe
Aha. Aha.
4.
Waseme.
Waseme leo.
Waseme.
Wasimame watuambie.
Watuambie.
Tuambie ni kitakafanyika.
Tell us.
Washawi na waganga hawana uwezo na hawana nguvu.
Aha. Aha.
Nasema leo nguvu zao zimeisha.
Yes. Aha. Eh.
Yeah.
Eh.
Semeni kitakalofanyika.
Sioni kitu.
Huoni kitu. Cash.
Touch.
Haya, simama. Tuambie kile kitafanyika. Cash. Yeah. Cash. Mtashinda wapi? Cash. Mtashinda wapi? Cash. Nasema leo nguvu ya Bwana.
Itafanya kazi.
Yes.
Hivyo hivyo Mungu atafanya kazi ndani ya maisha yako.
Yes. Yes.
Nasema siku ya leo, kile Mungu amekuahidi mwaka huu lazima kitatimia.
Uh-huh. Yes. Yes.
Kile Mungu amekuahidi ndani ya maisha yako lazima itatimia.
Yes.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uh-huh. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao.
Lakini viongozi wa Sayuni ni wapumbavu, wakuu wamesevi, wametaganyika. Hao walio msingi wa makabila yao wamepotosha taifa la Kenya. Mwenyezi Mungu amemwagia hali ya furugu, akawapotosha wa Kenya katika mipango yao yote, wakawa kama walevi wanaoyumba wakitapika tapika. Nasema leo maadui wako wataanza kuwa kama walevi, watapigwa na nguvu za Bwana, wataanza kutembea kama walevi, wataanza kutembea kama walevi. Biblia inasema wataenda kama wanatapika tapika, kwa sababu kila walikula ni kishafu, leo watatapika. Kila yako walikula, leo watatapika. Baraka yako walikula, leo watatapika. Mali yako walikula, leo watatapika.
Yes. Uh-huh. Yes.
Nasema leo nguvu yao ikiondoka, ni nguvu ya Bwana ishuke ndani ya maisha yako. Kile hauna leo anza kupokea. Kile umeambiwa leo anza kupokea. Kile umetabiriwa uanze kupokea. Masaa yangu ni baya, nataka kukimbia. Naenda moja kwa moja mpaka Isaia 60. Biblia inasema hivi: inuka ewe Jesus Winner, uangaze Kenya, maana mwanga umechomoza kwa ajili yako. Utukufu wa Mwenyezi Mungu unakuangaza. Tazama, giza linafunika dunia, giza nene linafunika mataifa, lakini wewe Mwenyezi Mungu atakuangazia, utukufu wake utaonekana kwako. Mataifa yataujia mwanga wako, wafalme watawaujia mwanga wa pambazuko lako. Inua maisha utazame upande zote,
Yes.
wanakusanyika waje kwako, wanao wa kiume wanafika kutoka mbali, wanao wa kike watabebwa mikononi. Utaona kwa uso wako utang'ara, moyo wako utasisimuka, utashangilia, maana utajiri wa bahari unatiririka na mali ya mataifa zinaletwa Jesus Winner. Nasema leo wewe ndio utaangazia nchi ya Kenya. Maombi yako ndio itafanya kazi. Kila utaambia Mungu ndiye atafanya. Kila utamwambia Mungu atende ndio atatenda. Kwa maana wengine wamepigwa na upofu, lakini wewe Mungu amekuangazia. Kila Mungu utaambia Mungu, hicho ndio atakayefanya. Nasema siku ya leo utajiri wa mataifa unaletwa kwako. Nasema wale walichukua baraka yako wananyang'anywa siku ya leo na inarejeshwa kwako. Oh my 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 my. Nawe masema kiura ikantori maseka. Nekento ya maseka riva kiuta. Rina ekonta ya maseka. Riva kiuta rinae. Rabira ikantori babashanda. Reva kiuta rineta. Right yake Jehova. Right yake riva curia. Na kiuta riva saina. Na siki arabi rabi kiuta. Raba kiuta riva saida. Right yake Jehova raita. Nasema kila kilichukuliwa chako, Biblia inasema vijana Wanarudi kwako. Kila kilishukuriwa leo kinakuja mikononi mwako, kitakufuata ndani ya maisha yako. Kila kilicho chako sasa utakipokea. Nasema siku ya leo, kila kilicho chako leo kinarejeshwa. Kazi yako inarejeshwa, nyumba yako inarejeshwa, gari yako inarejeshwa, ndoa yako inarejeshwa. Biblia inasema watoto wa kike watabebwa mikononi mwao. Nasema wewe hauna mtoto, pokea mtoto wako. Wewe hauna ndoa, pokea ndoa yako. Wewe ndoa yako imevunjika, leo inarejeshwa. Nasema leo baraka yako inakuja. Nasema leo wewe hauna baraka, anza kupokea baraka yako. Yeah! Hawakuji mikono mitupu, wanakuja na baraka zako. Vijana wako ambao hawakuwa wanapata kazi, mwaka huu watapata kazi. Nasema siku mwaka huu wale hawakuwa wanabarikiwa, mwaka huu watabarikiwa, mwaka huu watainuliwa. Biblia inasema hivi, maana utajiri utatiririka na mali ya mataifa zitaletwa kwako.
Yes.
Mataifa ni washawi na waganga, wale wanakuleteaga kwa mambo mabaya.
Yes. Yes.
Leo watanyang'anywa baraka yao, watanyang'anywa baraka yao.
Yes.
Anza kuwanyang'anya, anza kunyang'anya, anza kushukua. Chukua kazi yako, chukua ndoa yako, chukua nyumba yako, chukua mzee wako, chukua sasa, chukua sasa, chukua sasa, chukua, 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 chukua.
Yes. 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 Chukua.
Inarejeshwa, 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 inarejeshwa.
Yes. Yes. Yes.
Mapepo inaondoka, majini inaondoka.
Yes. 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 Yes.
Biblia inasema hivi, nitaruka mpaka 14. Wazawa wa wale waliokudhulumu watakuja na kukuinamia kwa heshima. Wote waliokudharau watakusujudu mbele ya miguu yako. Watakuita mji wa Mwenyezi Mungu, Sayuni mji mtakatifu.
Yes.
Wale wote walikuongea mabaya, wale walikunena mabaya, wale walikuaibisha, wale walikuroga, watakuja mbele yako, watakuja mbele yako, watakuinamia, watakuja mbele yako kukupigia magoti.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Nasema leo watakuja kwako kukuinamia, watakuja kwako kutafuta msaada, watakuja kwako kutafuta wewe.
Yes. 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 Yes.
Nasema leo waliokukataa watakukubali leo, waliokulaani watakubariki.
Yeah. Yes. Yes.
Nasema leo hao ndio wanakuja kusema Mungu wako ni Mungu mtakatifu, mji wa Sayuni. Watasema kuna Mungu wa kweli. Haleluya. Watakuinamia. Maadui wetu watatuinamia mwaka huu. Maadui wako watakuinamia mwaka huu. Wale walisema hautaendelea wataona ukiendelea. Wale walikuona maisha yako ikiisha, hao wataona ukiinuka tena, na watakuja kwako kukupigia magoti wakisema kweli kuna Mungu wa kweli.
Yes. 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 Yes.
Wewe ulikuwa umewashwa na kushukuru penda kupitia kwako, lakini sasa nitakufanya uwe fahari milele. Utakuwa mji wa furaha kisasi hata kisasi. Nasema uko hapa, wazazi wako walikukataa, mama yako alikukataa, baba yako alikukataa, nyanya yako alikukataa. Mungu anaenda kuinua maisha yako, anaenda kuinua ndoa yako, anaenda kukutetea. Wewe uliyekataliwa, ni mwaka wako wa kuaibisha maadui wako. Ni mwaka wako Mungu atende maisha yako. Watu wengi walikukataa, jamii ilikukataa, familia ilikukataa, Anaenda kutenda jambo jipya ndani ya maisha yako, na Mungu anaenda kukuinua mwaka huu ndio aibishe maadui wako, kwa sababu nawaambia Mungu anatenda, wanakuuliza ni Mungu gani, lakini wakati atatenda watakuja mbele yako kukuinamia, wakisema kweli kuna Mungu wa Israeli, watasema kuna Mungu wa mbinguni, Mungu ambaye anasikia, Mungu ambaye anaona, Mungu ambaye anatenda.
Amen. Yes. Amen. Yes. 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 Uh-huh.
Anaenda kukutembelea siku ya leo. Mungu wetu ako na nguvu, Mungu wetu ako na uwezo, na anaenda kukutetea mwaka huu, aibishe maadui wako katika jina la Yesu.
Yes.
Nikimalizia, utaletewa chakula na watu wa mataifa, naam wafalme watakupatia chakula bora. Hapo utatambua kuwa mimi Mwenyezi Mungu ni mwokozi wako, mimi mwenye nguvu wa Yakobo ni mkombozi wako. Nasema leo wewe umekuja kutafuta Mungu. Kuna watu wametafuta uchawi, kuna watu wamekuja kutafuta mambo yao, lakini hawa wamekuja kutafuta Mungu wa kweli, wamekuja kutafuta uso wa Bwana, wamekuja ndio Mungu atende jambo. Nasema wewe ambaye umekuja kutafuta Bwana, kuna watu wameenda kutafuta uchawi na uganga, ndio baraka yao iinuke, ndio kazi yako iishe, ndio mambo yako iishe, yao iweze kuendelea. Nasema siku ya leo yao itaisha na yako itainuka, biashara yao itaisha na yako iinuke. Nasema siku ya leo wala walienda kutafuta uchawi, leo tunawapiga na upofu. Haya, mchawi wako kwa upande gani? Wewe ndio unajua mchawi wako anakuwa upande gani. Elekesha huko kule, unajua mchawi wako wako. Wewe ndiye unajua. Sema siku ya leo, wewe mchawi umeniangamiza ya kutosha, umenitesa ya kutosha, lakini leo Yesu mwana wa Mungu ameshuka na wingu lake kuangamiza maisha yako. Wewe mchawi, wewe muganga, wewe devil worshiper, umenitesa ya kutosha, lakini leo ninatuma moto kwako. Tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Sema ishomeke, sema ishomeke, sema ishomeke, sema mapepo ishomeke, majini yote ishomeke. Shoma, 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 shoma. Sawa, wapokee, wapokee, wapokee. Napashekere maboria. Tash. Nasema leo, nasema leo, leo ni kupokea, leo ni kupokea. Sema leo tunapokea, leo tunaunganishwa, leo tunaunganishwa na Mungu wetu. Sema, ambia rafiki yako, leo nimekuja kushikanishwa na munabii wa Bwana, ananiunganisha na nguvu za Bwana. Leo nikiunganishwa, kila uchawi itaanguka. Nikiunganishwa pia leo kuna connection na Mungu wangu. Sema leo ninaunganishwa na Mungu wangu. Sema leo tunaunganishwa na Mungu wetu. Leo kuna divine connection. Sema leo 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 divine connection ya kazi, ya biashara, ya kwenda ng'ambo, ya mtoto, ya kuinuliwa, ya mzee, ya ndoa, ya kubarikiwa, ya kuinuliwa, ya kutendewa, ya kuinuliwa. Biashara yangu, kazi yangu inabarikiwa leo. Divine connection Connection, tubarikiwe na tuinuliwe. Hata uchaguzi unaunganishwa na divine connection. Mwaka huu tunapokea baraka yetu, tunainuliwa. Wamama, kwaya, kanisa, wazee, watumishi, kanisa yote tutabarikiwa, na watu wa mataifa watasema kuna Mungu. Jesus winner. Nasema mubarikiwe, muinuliwe, mupokee baraka zenyu mwaka huu. Natabiri hakuna kilio maishani mwenyu, mutabarikiwa, maisha yenu itainuliwa kwa jina la Yesu. Mubarikiwe. Bye, bye, bye.